Wa Wasamalia TV, kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu kuhakikisha tunakusogezea makala mbalimbali yanayohusiana na kimichezo. Na leo bana tumemtafuta baba yake Ali Shaban Kamwe kwa ajili ya kuweza kuzungumza hususa hili ambalo linaendelea sasa hivi. Kwanza baba, habari za muda huu?
Salama tu, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa. Ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusu Ali Shaban Kamwe. Mtoto tayari huko mambo yamekuwa mazito. Wewe kama mzazi umelipokea kwa namna ipi?
Unajua mambo yanayohusiana na familia, baba ukiyapokea yanatisha kidogo, lakini tangu juzi tulikuwa tuna nafasi ya kuyaongea kwa sababu yalikuwa hayajawa kisheria, lakini kwa kuwa sasa hivi ya mambo najua yameshaingia kwenye sheria. Sasa kama ameingia kwenye sheria, tukiendelea kuyajadili itakuwa tunaingilia masuala ya kisheria. Hapo ndipo inapokuwa kazi ngumu.
Hapo ndipo inapokuwa kazi ngumu. Lakini kama wewe kama mzazi ulipata wasaa wa kuweza kuzungumza na mtoto kwa jambo hili ambalo linaendelea hivi sasa,
Sasa hivi hajafikia wakati wa kuzungumza na mimi, sababu bado hajaniambia kama ameshindwa. Wakati ukifika maalum ataniambia, wakati bado hajafika.
ya kumshauri.
Kumshauri unamshauri, kumshauri ndio maana nakwambia bado wakati haujafika. Wakati ukifika ushauri utapatikana na kila kitu kitakwenda sawa. Lakini sasa hivi tayari limeingia kwenye masuala ya kisheria. Unajua kitu kikishakuwa tayari kimeshaingia kwenye masuala ya kisheria, tukianza kukisemea kwamba hichi kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi, itakuwa tayari tunaanza kuingilia utawala wa sheria.
Sandaland ametoa siku 7 Ali Shaban Kamwe atoe bilioni 3 kama faini ya kuweza kuishusha hadhi ama kuidhalilisha brand ya Sandaland na kuomba radhi kama ambavyo alifanya kwenye media kutamka kauli ile pale. Kwa Ali Shaban Kamwe mpaka hivi sasa bado majibu yote hayajapatikana. Unadhani labda zikipita ndani ya siku 7 hajafanya hicho, nini ambacho kitajiri kwa Sandaland the only one?
Bado narudia tena, yule bwana ni mtu mzima na anajua afanyalo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba atatatua hili tatizo alilonalo bila shida yoyote. Maanake kama mpaka leo hajaongea kitu na ile ni taasisi, huwezi kujua taasisi na washauri nini. Lakini mimi ukiniuliza kwa upande wangu, napenda wayamalize katika njia ya amani. Sipendi wamalize katika njia ya shari.
Upende wamalize katika njia ya shale. Ulionekana ukizungumza na ukisema kuwa hizi kauli ambazo tayari zimekuwa zikizungumzwa mara mbili au mara tatu mpaka wewe mzazi kuwa hazikufurahishi. Ali Shaban kama amekuwa na maneno ambayo tayari yameshampelekea mpaka akaingia kwenye swala la kuonywa na mamlaka husika. Kwako wewe ulishawahi kupata wasaa kumwambia aweze kujirekebisha kwa mwenendo huu ambao anapita?
Ni swala nimeshalisema na nimeshaonana naye na nikamweleza na akaniambia atalifanyia kazi. Sasa kwa kuwa ni mtu mzima, huwezi kumchapa, unamwacha afanye anavyoweza.
Ndio.
Lakini natumaini sasa hivi atakuwa labda amejifunza kutokana na kinachoendelea, kwa hiyo atabadilika.
Mara anawaita mai wetu, mara panyarodi.
Natumaini mambo ambayo ameamua yeye katika masuala ya michezo. Sawa, sio kauli nzuri, lakini unajua kwenye furaha za michezo inafikiaga utani, unafikiaga mahali lazima mmoja akereke.
Tani.
Kwa hiyo kama unakerwa ni kwamba ujumbe umefika. Sawa bwana, ujumbe umefika. Lakini nimeshajaribu kusema na natumaini kwa kuwa mzazi kichwa kizidi, sikio lizidi kichwa, hata nisikiliza. Yeah, hata nisikiliza.
Atakusikiliza. Bilioni 3 je, zipo za kulipa? Kwa sababu licha ya kuambatanisha adhabu ya kuomba radhi, lakini bilioni 3 ziko pale pale.
Ndio maana nimesema tusubiri sheria ichukue mkondo. Unaweza ukashangaa badala ya yeye kutoa bilioni 3, bilioni 3 akaja akatoa aliyosema apewe bilioni 3. Kwa hiyo tukisubiri sheria ichukue mkondo wake, ndipo pale tutapata jibu sahihi la kuweza kujibu kwamba wapi ndio, wapi hapana. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hili swali sio kipindi kizuri sana cha kuliongea.
Lakini unamshauri mwanao kwa kupitia vyombo vya habari ikiwemo Wasamalia TV aombe msamaha kwa Sandaland.
Hata nikimwambia sasa hivi aombe msamaha, bado hajakiri makosa. Ni kwamba bado hajakubali. Maana si kisheria, kwani sheria kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo baada ya kama hawataweza kumaliza nje ya hawataweza kumaliza kirafiki, watakapomaliza sasa, watakapofikia mwafaka, ndipo mahali tutajua kwamba mwanangu anaomba msamaha ama aombi msamaha. Kwa hiyo hicho kitu ndio bado narudia tena, Tukiache mpaka mamlaka zinazohusika zipitie sheria yote, tujue nini kinachoendelea.
Mpaka mamlaka zinazohusika zipitie ili kijulikane nini ambacho kinajiri.
Yeah, hiyo itakuwa ni bora zaidi kuliko kuongea sasa hivi.
Hiyo itakuwa ni bora zaidi.
Juzi nilipata nafasi ya kuliongelea, lakini tayari leo imeshapiga hatua nyingine. Kwa hatua ile
Leo imefikia wapi?
bado anaendelea, lakini nimeambiwa kwamba amefikia hatua nyingine. Sasa sijajua ni hatua gani. Kwa hiyo sio hatua tena kuanza kuongelea kama tutakuwa tunaanza kutoa hukumu kabla ya muda.
Anaonekana kuziponda jezi kuwa eti wamechoka, viongozi wa Simba wamechoka kuzomewa mtaani, kwamba wamemsusia hata kwenye uzinduzi amezinduliwa dukani kwake.
Unajua saa nyingine ushabiki una pressure. Ushabiki una pressure. Hata kama aliongea maneno, sababu ni klipu ambazo zinatembea.
Ndio maana.
Ni klipu ambazo zinatembea. Sidhani kama aliongea akiwa na dhamira. Ni kwamba aliongea akiwa katika hali ya utani. Lakini sasa hivi biashara zimekuwa, michezo imekuwa ni biashara. Kwa hiyo kila mtu anataka kwenye michezo awe serious. Kwa hiyo labda katika zile mambo zao za kuongea katika hali ya utani, labda kuna mmoja ameona utani umevuka mpaka na mwingine akaona yuko sawa. Kwa hiyo ndio maana wameamua kuchukuliana hatua ambazo sio sahihi, lakini natumaini watazimaliza kwa wakati.
Okay, wewe unaiongeleaje Simba yako na jezi hizi ambazo zimeshatoka?
Mimi Simba yangu siwezi kuiongelea vibaya. Mimi hakuna jezi ya Simba inayotoka niache kuivaa. Jezi navaa kama unavyoona mimi hata nivae nguo zote lazima nipate nembo moja. Kama hapa nimevaa nguo za kawaida, lakini tayari na nini? Nina kofia. Sasa siwezi kuisema jezi yangu ni mbovu. Hata mke mzuri ni wa mwenzako. Mke wako hata awe chongo, kwa kuwa ulimchagua ndiye mke wako, ndiye atakayekuwa mzuri kwako. Kwa hiyo kama jezi zetu wanaziona ni mbovu, wanaziona wao waliokuwa nje ya mimi, lakini nilikuwa ndani ya Simba yangu, jezi yangu naiona ni quality.
Je,
Na kwenda nayo hata kwenye harusi. Mimi nimekwenda kumwozesha mtoto, nimeivaa jezi yangu ya Simba.
ya Simba. Alikuwa nani huyo mtoto?
Mtoto wangu wa tatu alioa, nilivaa jezi ya Simba.
Okay, je, Ally Kamwe ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans tangu hapo awali au ameenda Young Africans kwa ajili ya maslahi?
Hajawahi kuwa Yanga kwa maslahi. Yaani kabla ya kupata uongozi aliokuwa nao, alikuwa ni shabiki mtiifu wa Yanga.
Alikuwa ni shabiki wa Yanga.
Alikuwa ni shabiki mtiifu wa Yanga. Hajawahi kuwa Simba tangu utoto wake mpaka leo.
Utani wa jadi ulikuwepo ndani ya mji tangu
Mpaka nilishawahi kumchapa kwa kuzidisha utani. Yeah.
kwa kuzidisha utani.
Kwa kuzidisha utani. Yeah.
Na anakukela kweli kweli Ali Shaban.
Unajua bila kunikera hakuna ushabiki.
Hakuna ushabiki.
Yaani dawa ya kukerana ni ushabiki. Ndio maana kuna vyama vingi vya upinzani, ili mmoja agombee ashinde, mwingine achukie, mwingine acheke. Kwa hiyo sehemu kukerana ni sehemu ya ushabiki. Hata kama kukerana kunavuka mipaka ni sehemu ya ushabiki. Hata hivi unavyoona hizi chokochoko hizi ni sababu ya ushabiki.
Lakini hiki kipindi amepoa, amenywea kabisa.
Unajua unacheka pale unapokuwa una msiba. Hata hichi kipindi kuna msiba kule. Sasa kama kuna msiba watacheka wapi? Umeona sasa hivi wanapigwa nyundo.
Wewe unamtania.
Ya, kwani nisimtanie? Kwani si mchezo wana? Wanapigwa nyundo kama hivi leo tena mechi atakayocheza baadaye watapigwa pale pale kwenye mshono. Hiyo ndio furaha ya ushabiki.
Dimbani. Hiyo ndio furaha ya ushabiki.
Hiyo ndio furaha ya ushabiki. Yeah.
Utani unaendelea mpaka leo.
Lazima utani uendelee, haina kitu cha kubadilisha. Yeah.
Sasa hivi mmeonekana kuwa bora nanyi kwa upande wenu. Je, tutarajie Simba kuweza kuchukua ubingwa aidha ndo mmekaa kileleni kwa muda mfupi?
Kwanza usiseme sisi kuchukua ubingwa. Sema sisi Simba inajenga timu. Sisi tunajenga timu. Hatujaweka bonus yetu kwenye ubingwa. Tumeweka bonus yetu kwenye kujenga timu. Endapo tutachukua ubingwa itakuwa ni bonus.
Bonus.
Itakuwa ni bonus. Lakini sasa hivi tuko kwenye kujenga timu tu, hatuna kingine.
Okay, uliipokeaje Manara alivyomponda mwanao? Wewe kama mzazi ulipokeaje? Ukiachana na mambo ya football.
Kumponda kivipi?
Alionekana kumtupia vijembe kama maneno fulani yasiyokuwa mazuri.
Unajua unajua kwenye kila taasisi hapakosi fitina. Sasa taasisi ile lazima kuna idara ambazo zina fitina. Ile idara mwanangu ina fitina.
Ila fitna.
Ina fitina. Yaani idara zile zote sio ya mwanangu, hata ya mediali zina fitina. Unajua hata huku kwetu Kwa vile kumetulia tu, lakini panaweza pakaja pakakaa pakaibuka vitu mpaka mkashangaa wenyewe. Kwa hiyo ile sehemu aliyokuwepo haiwezi kukosa fitina, ni sehemu ya riziki. Kwa hiyo kama ni sehemu ya riziki, lazima mipishano iwepo. Yeah.
Okay, ukipata wasaa wa kuzungumza na Sandaland kwa kupitia vyombo vya habari, aidha iwe kwa njia ya live, una lipi la kumwambia wewe kama mzazi?
Kwanza Sandaland namfahamu.
Ndio.
Sandaland namfahamu sababu hata tunapokuwa kwenye mipira namuona na anatambua kwamba mimi ni baba mzazi wa nani, ni anatambua hilo.
Welcome.
Kwa maana hiyo mimi nitatumia wasaa wangu na nafasi yangu kukutana na yeye binafsi, kuongea naye, kujua kwamba ana mawazo gani kuhusu hii sakata linaloendelea sasa hivi.
Okay, baada ya kupoteza Yanga mechi tatu mfululizo ikiwemo mbili za NBC pamoja na ya tatu ya Ligi ya Mabingwa bara Afrika, mwanao anazipokeaje simu zako?
Natumaini tangu ameanza kupata matatizo haya ya kufungwa,
Matatizo.
matatizo ya kufungwa, tunawasiliana kifamilia.
Yeah.
Mimi na tabia moja, yule ni kiongozi, unajua yule ni kiongozi kule.
Ndio.
Sasa anapokuwa amepata zuruba kama zile, mimi binafsi sifurahiwi, japo na nashabikia. Mimi ni mshabiki kweli wa Simba na ninapenda Yanga iumie, lakini sipendi asononeke. Kwa maana inapotokea swala kama ile, hata tukiwa tunaongea mambo ya kifamilia, tunaongea mambo ya kifamilia, huwa sipendi kumgusia mambo ya mpira kidogo vyovyote. Labda yeye anianzishie mimi kuniuliza, ndipo naweza nikaongea kitu.
Nampa uhuru.
Lakini kinyume na hapo, huaga sinaga tabia ya kumhojihoji baada ya yeye kukosa.
Lakini yeye huwa analianzisha mara kwa mara.
Niseme ushabiki, kwa nini asianzishe? Mimi niko huru kwake na yeye pia yuko huru kwangu. Muda wote nikitaka kumpigia simu kumtania naweza, na yeye akitaka kunipigia simu kunitania naweza, lakini huwa naangaliaga ni kipindi gani cha kuongea na yeye.
Ilishawahi kutokupokelea simu baada ya matokeo mabaya?
Mimi ndo nimeshawahi kumblock yeye.
Wewe?
Mimi ndo nimeshawahi kumblock yeye.
Ilikuwa mechi gani?
Mechi ya goli 5.
Goli 5.
Yeah.
Alikutafuta mapema sana.
Mapema sana nilipogundua ni yeye, akanikablock. Akachukua simu nyingine akanipigia nikablock. Akachukua nyingine akanipigia
Sasa ile aliyokuja kukupigia simu nyingine, lakini si ulipokea kwanza?
nilipojua ni yeye nikablock.
Ulipojua ni yeye, ukakata ukablock.
Nikakata nikablock. Kile ni kipindi ambacho nilikuwa na wakati mgumu sana ambao siwezi kusema tena katika maisha yangu.
Kwa hiyo ibidi akuachie nafasi.
Ikabidi niachie nafasi. Na tumefanya mazoea sasa hivi, mmoja akifungwa mwenzake anampa nafasi, baada ya pakikisha tulia ndio watu wanawasiliana.
Akuache kwanza. Ndio watu wanawasiliana.
Yeah.
Okay. Je, unampa nafasi tena Young Africans ya kuwa bingwa? Kwa sababu nyie tayari mko juu.
Unajua sisi hatujawa bora. Sisi tunajenga timu.
Bado unajenga timu.
Sisi bado tunajenga timu. Kwa maana hiyo sisi tunachogombania sasa hivi tuje tupate nafasi ya pili. Ikitokea kuwa mabingwa itakuwa ni bonus kwetu. Kwa hiyo bado unajua kwenye mipira sema wala wanaongea tu sana. Lakini kwenye mipira hakuna timu isiyofungwa. Unapojijengea mazingira ya kushinda tu,
Walimba mpaka na Yanga hii unaifungaje?
unaifungaje? Wakaomba na mpaka na malaika waje. Kwa hiyo walishangilia wakapiga kufuru. Kwa hiyo sasa hizi mechi tatu hizi nne na ya leo wanacheza na malaika. Baada ya malaika kupita wataendelea na ushindi kama kawaida.
Bana, swali hili mimi nataka nimuulize mzee, kati ya Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ally, kama ambavyo alikuwa akifananishwa Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, nani ni bora? Mzee atakwenda kujibu hapa.
Hili swali ni gumu.
Kwa nini?
Ahmed Ally ni bora kwenye section yake ya Simba na Ali ni bora kwenye section yake ya Yanga. Ila ukiniambia ni compare kwa wote jumla, hapo sasa natakiwa nyinyi mwende mkaangalie ni nani mwenye mnaita viewers nini, followers ndio nani huyo mwenye followers wengi ndiye atakaye kuwa bora kuliko mwenzake.
Followers. Kwa uhalisia wako wewe.
Mimi ukiniambia mwanangu ni bora.
Bana, ya mwamba ngoma vutia upande wake, amevutia kwake bwana. Amevutia kwake. Lako jina ni Jiva Othman na hii ni Wasamalia TV. Tulikuwa tukizungumza na tunazungumza michezo na kukusanyia makala mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kisport. Na leo bana tulikuwa tumemfuata baba yake Ali Shaban Kamwe kwa ajili ya kuweza kutatua hili ambalo linaendelea kuchukua nafasi kubwa hivi sasa. Kila Mtanzania anataka kujua ni wapi limefikia. Majibu mubashara tumeyapata kutoka kwa baba mzazi. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.